Kitengo kingine ambacho mtoto atajifunza namna ya urejeshwaji, kwamba kama yeye amepitia changamoto fulani, je, anaweza kujirejesha? Sasa tukiwatafuta watu wenye wanao labda madaktari na watu kama hao, watatuambia kuhusu afya ya akili. Yaani mtoto anaweza kukasirika, lakini yeye mwenyewe bila kubembelezwa na akajirejesha. Kwa nini anajirejesha? Anajirejesha kwa sababu amesoma neno la Mungu, ana afya ya kiroho. Afya ya kiroho imempa afya ya kimwili. Kwa hiyo ana uwezo wa kujicontrol mwenyewe bila kusubiria kudeka au kubembelezwa na vitu kama hivyo, kwa sababu atakuwa amejifunza vitu tofauti tofauti. Lakini pia kuna mada ambayo ni mada kuu, tuseme ya robo nzima. Ile mada kuu kila wanapotembea kila wiki lazima pia inakwenda kama inaguswa. Japo kuna mada ndogo, lakini mada kuu ni muhimu iguswe. Mfano, katika programu yetu tulikuwa na mada yetu ilipokuwa inasema mianzo. Kila kitu kina mwanzo. Yaani hata tukiuliza ili kanisa, lazima kuna mwanzo wa ili kanisa. Alikuwepo mtu labda katika maeneo haya au katika maeneo fulani, wakasema lakini mitaa ile pale tungeweka kanisa ingesaidia. Kwa hiyo kuna mianzo kwa kila kitu. Na katika hiyo mada kuu ya mianzo, kabla tujajifunza hii, labda mimi mwenyewe nitoe ushuhuda. Kabla miaka yote ya Uadventista, mimi nilikuwa najua tu kuna somo la hapo mwanzo. Kumbe kuna somo la kabla ya nini? Ya mwanzo. Na hata tukiuliza hapa, wengi tunajifunza hapo mwanzo. Kwa hiyo katika lesoni yetu ambayo tulijifunza kama pilot pale Tegeta, mada ya kwanza ndogo, mada kuu ilikuwa mianzo, lakini mada ndogo ya kwanza ilikuwa ni kabla ya mwanzo. Tulishtuka, kabla ya mwanzo, kumbe kulikuwa kabla ya mwanzo. Tukaingia kusoma neno la Mungu, ndipo tukagundua kulikuwa na kabla ya nini? Ya mwanzo. Kabla ya mimi na wewe kuumbwa, kabla ya vitu vingine kuumbwa, Mungu alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo kabla ya mwanzo. Kwa hiyo tukawa na mada ndogo ndogo hapo mwanzo, tukawa sura na mfano wa Mungu na vitu kama hivyo. Lakini kila mada ndogo ilikuwa inajikita katika mada kuu.